Naam, hakika ni simulizi ya pekee, simulizi nzuri, simulizi ya kusisimua, simulizi ya kufundisha, simulizi ya kuweza kuweka alama katika maisha yako. Nikwambie tu kwamba si sababu wala si lengo wala si nia nzuri kuweza kubadilisha njia ya maji ili hali unajua kabisa kwamba hapo yanapopita yanaweza kufikia sehemu fulani ambayo imelengwa. Ni historia ya kijana Achraf Hakimi ambaye ni raia wa nchi ya Morocco anayekipiga katika klabu ya soka ya Paris Saint-Germain PSG pale nchini Ufaransa. Raia huyu ama kijana huyu kutoka Morocco ni kijana ambaye amelelewa na malezi ya mzazi mmoja, yani mama, lakini katika maisha yake hayo aliweza kuishi katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu, lakini hakika Mungu akiwa na kusudi na wewe hawezi kukuacha, na mwisho wa siku anakufungulia milango na uweze kuingia ukapita ukaenda kufanikiwa ama kufikia kile ambacho unakuwa umekitamania. Achraf Hakimi ni kijana ambaye ana mafanikio makubwa. Ikumbukwe katika kombe la dunia la mwaka 2022 aliweza kuwakilisha vyema katika jezi yake nambari 2 ambayo alikuwa akivalia katika timu ya taifa ya Morocco na kuweza kuipeleka Morocco mbali kutokana na uchezaji wake mzuri wa mpira, lakini mbali na hivyo pia uwezo ambao wanao na kiwango kikubwa ambacho wanacho. Nakumbuka wakati timu yake ikifuzu hatua ya robo fainali, basi alikuwa ni kijana aliyomake headline sana baada ya kuweza kwenda moja kwa moja katika jukwaa la mashabiki na kuweza kumkuta mama yake na kumkumbatia na kumbusu. Hakika picha zile zilizua tafrani kubwa, picha zile zilizua gumzo kubwa, na kila mmoja aliweza kutabiri ama kuzungumza kwa namna ya kwake. Lakini Achraf Hakimi alitumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuweza kuonyesha namna gani ambavyo anampenda mama yake, anamjali mama yake na kumpa nafasi licha ya kwamba amemlea yeye peke yake katika malezi hayo hadi kufikia mafanikio hayo. Ni nafasi ya pekee, nafasi ya sasa maana kupatia ni kuweza kuona kile ambacho Achraf Hakimi ameweza kukifanya baada ya kuweza kuwa na mwenza ama mpenzi ama mchumba ambaye waliweza kuoana na kufunga ndoa na kuzaa watoto wawili. Lakini mbali na hilo pia Achraf Hakimi katika watoto ambao wanao, mke wake baadaye aliweza kubadili tabia na kuweza kuwa mtu wa tofauti kabisa, na hakika alikuja kudai talaka na kumpeleka Achraf Hakimi mahakamani. Lakini mahakamani alipofika Achraf Hakimi, mwanamke aliomba wagawane mali, wagawane thamani ambazo Achraf Hakimi anazo, lakini kwa akili nyingi ambazo anazo Achraf Hakimi, kwa bahati nzuri mali zile akawa ameziandika kwa majina ya mama yake. Kwa mantiki hiyo ikawa mwanamke huyo akakosa bara na pwani, kwa sababu kwenye akaunti ya Achraf Hakimi hakukuta chochote, lakini pia kwenye umiliki wa mali hakukuta chochote, na mwisho wa siku Achraf Hakimi akaonekana kuwa hana anachokimiliki chochote. Nini cha kujifunza katika kile ambacho Hakimi amekifanya? Ni kuweza kuona kwamba tunapaswa kuishi kwa akili nyingi, kwa sababu watu wanabadilika. Kinachobaki kudumu milele ni Mungu peke yake na neno lake. Hakika hii ni simulizi ya kusisimua, na mimi nikutakie utazamaji mwema, kila laheri. Karibu sana. Hii ni FCN na Topstoryside.